Sisi wanawake, Mungu ndo ametupa hii fursa. Wote hapa tunafahamu namna rais wetu Samia alivyoingia madarakani. Rais Samia ameingia madarakani, tunasema tunaitaga naturally, yaani baada ile Rais Magufuli kutangulia mbele za haki, kwa mujibu wa katiba Rais Samia ndio ameingia. Tunayo kazi, tunalo jukumu sasa la kuonyesha sisi wanawake kwamba tunaweza, kwamba tunapendana, kwamba tunasapotiana. Mwaka 2025 ndio kwa mara ya kwanza kama Watanzania tunaenda kuonyesha uthubutu wetu ni kwa kiasi gani tunaweza kumpambania mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuendelee kumuunga mkono kwa kumuombea dua ili aendelee mwanamke mwenzetu kutuwakilisha vema, na ifikapo 2025 bila kujali tofauti zetu za dini, kabila, vyama, twende tukampe kura nyingi mwanamke mwenzetu, yani tumuingize ile kinavyotakikana kabisa kwa kuchukua na kuweka sio ile ya kwamba namna hivi alivyoingia. Kwa ndivyo tutakavyoenda kuonyesha wanamke wetu. Watu wanasema wanawake hatupendani, watu wanasema wanawake mwalimu wetu kipofu. Kwa hiyo twende tukawaonyeshe kwamba mwalimu wetu ana macho, ana masikio, anaona na anaelewa. Mimi niwaombe sana wanawake wenzangu, hilo jambo la nne nataka niwaombe kwa heshima na taadhima, kwa umoja wetu tukaitangazie dunia, tukaiambie dunia kwamba Rais Samia tumempenda wenyewe, tumemtaka wenyewe kwa kumwekea kura. Hilo nimekuja kuwaomba, lakini nitaendelea kuja kuwaomba tena na tena na tena. Ikimpendeza Mungu nitakuja kesho kutwa, ikimpendeza Mungu nitakuja tena mwakani, ili mradi tu kuja kuwaomba mama zangu wa Mafia, wanawake wenzangu, tukashirikiane kumweka madarakani mwanamke mwenzetu, ambayo itakuwa shughuli itakayowaleta watu kutoka pande tofauti tofauti za dunia, watu tofauti tofauti ya Tanzania. Tutajumuika hapa Mafia kwa ajili ya kuja kuitangazia dunia maajabu ya Mafia, uzuri wa Mafia, ubora wa Mafia. Tunaamini Mafia ikifunguka tutapunguza, tutaondokana na changamoto nyingi sana. Tunaamini kupitia sherehe hiyo kutakuwa na wawekezaji mbalimbali watakaotamani kuja kuwekeza Mafia. Kutakuwa na wawekezaji mbalimbali watakaotamani kuja kufungua viwanda Mafia. Tunafahamu wawekezaji pamoja na viwanda itakuwa ni fursa nzuri yenu akina mama kuweza kufanya biashara ndogo ndogo, kupika mamalishe na kadhalika na kadhalika, na vijana wenzangu kuweza kupata ajira. Kwa hiyo hiyo ni siku muhimu ambayo akina mama nilikuwa napenda, kwa sababu watu watakuwa wengi Mafia kuliko wale ambao mmezoea kuwepo. Wale wenye ujuzi wa kupika siku wanaweza hata wakatumia fursa hiyo kutengeneza chakula, sio wote watakao kula kwenye mahoteli kubwa. Naona kwamba vijana wenzangu watafanya biashara au kazi ya bodaboda, lakini nanyi akina mama mtapata fursa ya pengine hata kuuza chakula, kuuza maji, kuuza soda. Kwa hiyo nilisema kwa kuwa tumekusanyika, lazima hili niliseme, ila anayeweza kuiendea hiyo fursa aweze kuiendea hiyo fursa siku hiyo.